Sawa sawa, tuendelee sasa na elimu ambayo alisoma Musa. Unasema unatupa umuhimu wa elimu. Kwa nini watu inatakiwa wawe na elimu? Kwa sababu kuna watu wamekuwa kibagaza, elimu kitu gani, elimu kitu gani, lakini sasa hivi tunaona kuna umuhimu wa elimu, na sasa hivi tunaingia kwa Musa, jinsi gani yeye alivyosoma. Karibu sana, kwanza mtambulishe kidogo Musa ni nani?
Nabii Musa yeye ni Myahudi, anaitwa Musa bin Imran, na Mariam mama yake Isa anaitwa Mariam binti Imran, lakini wao sio Imrani mmoja.
Okay.
Maana yake Musa alipita miaka mingi sana kabla ya kuja huyo Mariamu. Kwa wale ni Wayahudi ambao asili yao walikuwa ni, wanasema ni Walawi. Musa ni Mlawi, ni ukoo wa watu wa mitume.
Okay.
Maana yake Wayahudi ni tofauti. Kuna Wayahudi walitoa wafalme ambao Daudi na Suleiman, na kuna Wayahudi walitoa mitume.
Okay.
Koo zao tofauti katika matumbo yao, walikuwa matumbo 12. Musa yeye na Haruni wapo katika ukoo wa mitume. Kwa Nabii Musa yeye alayhi salam alipewa taifa la Bani Israili aliongoze yeye
Okay.
katika zama hizo, kwa sababu sio maudhui tukusudia hasa, tukusudia kuzungumza kwa ufupi. Hayo tutazungumza kwa urefu sana baadaye huko mbele.
Sawa sawa.
Kwa ufupi, Isa huyu Yesu ni Myahudi, lakini si kama Musa.
Okay.
Ndio maana Wayahudi walimchukia Isa.
Okay.
Yaani Wayahudi wanaangalia upande wa baba, yani ukoo wao, angalia upande wa mama. Sasa Isa alipokuja yeye hakupita upande wa baba, alikuwa na baba.
Okay.
Mama yake yeye Mariamu. Musa yeye anapitia kwa upande wa baba kwa Wayahudi, anaitwa Musa bin Imran. Ndio maana Isa akawa anagombana na Wayahudi kila wakati, kwa sababu Wayahudi Isa walikuwa hawampendi kwa sababu kapitia katika upande wa mama.
Okay.
Kwa sisi kwa tunasoma Kiarabu tunasema Isa hakuwa na umma. Yaani hakusema hata siku moja ya qaumi, enyi watu wangu. Bali alikuwa anawaita ya bani Israili, enyi wana wa Israeli. Kwa sababu wali si kaumu yake.
Okay.
Ila Musa anasema ya qaumi, enyi jamaa zangu. Kwa sababu jamaa anapita katika nasabu na nasabu katika kiumeni. Kwa hiyo Musa yeye alipewa watu kuongoza katika mazingira hayo ya kuongoza katika njia ya Taurati. Kwa tutazungumzia hapa kwa ufupi umuhimu wa kusoma kwanza.
Ndio.
Habari za Musa ni ndefu sana.
Sawa.
Tutazungumzia Musa bin Imran alipokuwa anatafuta ilmu.
Sawa.
Kabla sijamzungumza Musa, kulikuwa kuna mtu au yupo mtu anaitwa Al-Khidr. Kisa hichi mashehe wote wanakifahamu na ni kisa muhimu katika kusomesha, kwa sababu huwezi kutafuta elimu bila kutafuta hichi kisa kwanza.
Sawa.
Huyu anaitwa, anasema shekhe hapa, fi fadli faslu fi dhikri jumaliban min akhbari al-Khidr alayhi salamu ahwalihi. Kuna mtu anaitwa Khidri. Khidri huyu wa ismuhu Baliya bun Malkan bun Falikhu bun Abiri bin Shalikhi bin Affakhadhu bun Sami bin Nuhi. Anaitwa Khidri. Yeye ni mtu ambaye kwa madhehebu sisi yuko hai mpaka leo. Kuna watu wenye umri mrefu, mfano Ibilisi, shetani ana miaka mingi sana.
Okay. Okay.
Khidri, Ilyasa, hawa watu wamepewa umri mrefu katika kuishi. Kwa hiyo Khidri katika madhehebu ya Kiislamu baadhi yake wanasema mpaka leo yupo katika dunia,
Okay. Sasa
kama wanavyosema Ibilisi yupo mpaka leo.
ndio.
Maana mtu anasema kwamba mbona haiwezekani, Ibilisi naye amepewa umri mrefu.
Sawa, labda kwa sababu ya ugumu wa kumuona Ibilisi kwa macho. Sawa, lakini huyo Idris maana yake ni mwanadamu anayeonekana kwa macho.
Khidri sasa yeye wali ambaye amejichagulia maisha ya kujificha, asionekane na watu.
Okay.
Wewe Mungu amemficha katika mazingira haya. Kama unavyoona majini hawa hatuwaoni kwa macho.
Okay.
Kuna viumbe ambavyo Mungu amewajalia waonekane kama malaika, majini.
Ndio.
Mmoja wapo katika binadamu anaitwa Khidri.
Okay.
Ila anaonekana kwa watu ambao wenye macho makali kama mitume.
Okay.
Na wewe ukiwa na mambo mengi mwilini mwako, una ilmu, utamuona.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu Khidri huyu yeye ana ilmu al-ghaibi, ana elimu iliyofichikana.
Okay.
Yeye huyu Khidri huyu ana mambo ya ajabu ajabu sana. Tutamzungumza hapa kwa ufupi tu kwa sababu mada hii ndefu sana.
Okay.
Tutamzungumza katika mazingira hayo ambayo yatakuwa yatatuwezesha.
Sawa.
Anasema shekhe, Nabii Musa alikaa sana Misri.
Ndio.
Na tukizungumza kwa ufupi kwa mwanzo, Misri ni nchi ilitunza mitume wengi sana. Ikahukumiwa kwamba mtume asiyekuwa amefika Misri au hana uhusiano na nchi ya Misri, huyo hawezi kuwa mtume.
Okay.
Yaani mtume yoyote ambaye hajawahi kufika Misri au ana uhusiano na Misri tu, huyo mtume anakuwa ni mtihani.
Ndio.
Mfano Nabii Isa Yesu alikaa Misri miaka 12.
Okay.
Alipomkimbia mfalme Herodi alikimbilia Misri na mama yake, alikaa kule miaka 12. Nabii Ibrahimu alimpata Sara ay Hajira katika nchi ya Misri.
Okay.
Unaona hapo eh?
Ndio.
Nabii Muhammad Misri hajawahi kwenda, lakini yeye alipata mwanamke kule anaitwa Maria Kibitia, yani Suria alipewa. Kwa hiyo ana uhusiano na watu wa Misri wale.
Okay.
Musa alizaliwa Misri
Okay.
katika zama za Firauni, anaua watoto wadogo. Tumefahamiana vizuri hapo eh?
Hapa nimekupata.
Kaa sana Misri Nabii Musa eh? Na Wayahudi Misri walikaa miaka mingi toka na zama za Nabii Yusufu. Kwa kuanza anasema wara watiyat, anasema ani Ibn Abbas qala, amesema lama dhahara Musa wa qaumuhu ala Misra, alipoishi Musa, Nabii Musa na Hidhiri na Nabii Musa na watu wake Misri pale, wastaqarrati bihimu ad-dara, alikaa muda mrefu katika nchi ya Misri. Anzalallahu alaihim almanna wasalwa, Wayahudi walikuwa wanakula vyakula vya bure bure sana.
Okay.
Mungu aliwafahamisha, aliwajalia kupata manna wa salwa. Ukisema mana anakusudia asali, salwa ni wale ndege ambao wamekaangwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, walikuwa wanakula na asali.
Okay.
Asali wanavuna katika miti, ndege wanawakota chini, wanakula. Waliwahi kuishi hivyo. Sasa huyu Nabii Musa alayhi salam, siku moja fakhataba Musa qaumahu, Musa akahutubia watu wake, fadhakarahum ma atahumullahu min alkhairi wa neema, akawatajia Wayahudi yale ambayo Mungu amewaneemesha wao mambo ya khairi na neema. Idh najahum min ali firauna, pale Mungu alivyookoa Waisraeli kutoka kwa Firauni. Sawa?
Sawa sawa.
Firauni alitawala Misri Wayahudi muda mrefu sana, akawafanya kuwa watumwa katika nchi ya Misri, wakawa wa Misri wale hawafanyi kazi yote, wanafanya kazi yote Wayahudi. Wa ahlaka aduwahum, Mungu aliwaangamiza maadui wao Waisraeli ambao walikuwa ni wa Misri. Wastakhlafahum fil ardhi, kisha Mungu akawapa utawala wa Israeli katika dunia.
Okay.
Qala, anasema wakallama Allahu nabiyakum taklima, akawaambia Musa, Mungu amejalia kwa mtume wenu Musa kwamba anazungumza na Mungu pasina Jibrili.
Okay.
Wastafahu nafsihi, Mungu alimchagua Musa kwa nafsi yake mwenyewe. Wa alqa alaihi mahabbata minhu wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu, Mungu alitukisha mapenzi kwa Nabii Musa, wakawa wanampenda sana, na Mungu anasema mkupeni nyinyi katika kila kitu mnachokiomba. Waisraeli wakapo kila kitu wakiomba wanapewa na Mwenyezi Mungu mtukufu.
Okay.
Kwa hiyo fanabiukum afdalu ahli ardhi, Musa akawaambia katika hotuba yake, nabii wenu ambaye ni mimi bora katika viumbe vya ardhini. Wa antum taqrauna taurata, na nyinyi mnasoma Taurati. Falam yatruku ni'matan an'amaha Allahu alaihim illa dhakaraha wa arafahum iyaha. Nabii Musa falam yatruku, akuacha kuwatajia neema ambazo Mungu alizowapa na kuwafahamisha hizo neema.
Okay.
Faqala lahu rajulu min bani Israila, tunatafuta njia gani Nabii Musa alikwenda kusoma kwa Khidri? Kwa nini ilikuwa hivyo? Sasa wakati anatoa hutuba hiyo, kuna bwana mmoja alisimama katika Bani Israili akasema, qad arafna alladhi naqulu, tushajua unayozungumza. Fahal ala wajhi ardhi ahadu ala minka ya nabii Allah, je, kuna mtu yoyote katika dunia hii ana elimu kuliko wewe Musa? Tumefahamiana hapo eh?
Ndio.
Huyu bwana alimuuliza hivyo. Qala Musa akasema, la, hakuna mtu mwenye elimu zaidi yangu mimi. Hii la ina fasaha zake. Maana kuna mashehe wengine kutoka kama hivi wanatamka tu, au maustadhi wengine. Neno la ana maana kwa upande wake yeye kwamba hajui.
Okay.
Yaani unaweza kusema bwana, mimi katika watu wenye hela hapa mimi peke yangu, kwa sababu yaona watu wengine. Kwa hiyo inaitwa udhuru.
Okay.
Tunampa udhuru Musa kwamba alisema hivi sio kukosea. Alisema katika njia ya udhuru kwamba mimi ninavyoona hapa Misri hakuna mwenye elimu kama mimi.
Okay.
Lakini tukifanya itiraki kwa maana tukiachilia, tunasema Musa alikosea kusema la.
Okay.
Qala, anasema shekhe, faataba Allahu alayhi, Mungu alimkasirikia Musa kidogo, haithu lam yarudda alilma ilahi, kwa sababu Musa itakiwa aseme sijui, Mungu anajua, yeye akurejesha elimu kwa Mwenyezi Mungu.
Fabatha ilayhi Jibril alayhi salam faqala lahu, Mungu akampeleka Jibril kwa Musa akamwambia, ya Musa, ma yudrika aina Allah ilmi, mwambie Musa kwamba kitu gani kinachomfahamisha Musa wapi mimi nimeweka elimu yangu. Bal inna li abdan, mimi na mtu bwana na mja bijamii el bahrain, bibajma el bahrain, naam, penye kukutanika bahari mbili, ala minka, na elimu kuliko wewe.
Okay.
Hapa vile vile pana mushkeli katika elimu. Je, mtume wa Mungu anaweza kupitwa elimu na mtu wa kawaida?
Okay.
Tafsiri yake ni kwamba anakusudia elimu al-ghaibi, elimu ambayo si ya sheria, elimu zile za kutengeneza dunia kama alivyosema mwanzo, elimu ya dunia alikuwa Musa ana. Fasala Musa rabbahu an yuriaha iyahu, Musa akamuomba Mungu amuonyeshe huyo. Fa auha Allahu ilaihi an itil bahara, Musa akaambiwa na Mungu aende upande wa baharini. Tukisema hivi na maana Musa alikuwa anatoka sehemu za bara, sehemu ambazo zipo mbali na bahari, akaambiwa sasa aende upande wa baharini. Akaambiwa fa innaka tajidu ala shati al-bahri hutan, wewe hapo katika fuko ya bahari utamkuta huta, samaki. Fakhudhuhu, samaki huyo mchukue, wadfa'u ila fataki, kisha mpe kijana wako. Thumma ilzimu shatigu albahari, kisha tembeni baharini. Musa alikuwa na mtoto wa dadake anaitwa Joshua, sisi tunamuita Shamuna.
Okay.
Yule Joshua yule si mtume alikuwa, bali alikuwa ni khalifa wa Musa. Maana yake baada ya Nabii Musa kufariki, Musa alianza kufa Haruni kwanza, kisha akafa Musa. Musa akamwachia mamlaka Joshua, ndio alikuwa kuiteka nchi inaitwa Sham.
Okay.
Mbele tutakuja kusimulia zaidi huko.
Sawa.
Anasema Mungu alimwambia, faidha nasita alhuta, utapoona samaki umemsahau, wahalaka minka, na akawa wewe una shida kubwa ya kukaribia kufa, fathamma tajidu alabdu saliha, utamkuta mja mwema hapo. Qal, akasema fakharaja Musa wa fatahu, Musa akatoka na kijana wake huyo Joshua, yaksudanu majma albaharaini, wakienda katika upande wa bahari mbili, lilqai al-Khidr alayhi salam, kwa sababu kukutana na Khidri alayhi salam. Wama huma huta, walikuwa na samaki malhi, samaki wao walikuwa na chumvi chumvi. Fadhalika kauluhu ta'ala, na hii ndio Mungu alosema Mungu, wa idh qala Musa, yani katika suratul Kahfi, wa idh qala Musa, yani bin Imran. Ndani ya Qur'ani Musa babake hajatajwa, bali alitajwa babake au mzazi wake ni Isa peke yake, Isa ibn Maryam. Lakini Musa ametajwa vile babake kwa sababu inafahamika kirahisi. Lifatahu, Musa alimwambia kijana wake, ai liswahibihi, anaitwa Yushua bin Nuni bin Ifrathimu bin Yusuf alayhi salam. Maana swara au Wakristo wanamuita Joshua. Huyu alikuwa anatembea na Musa sana. Kwa hiyo alimwambia la abrahu. Ya hapa ndipo penye umuhimu wa kutafuta elimu. Musa akasema la abrahu, siachi kwenda mimi, la uzalu asiru, siachi kwenda hata ablugha majma al-bahraini, mpaka nifike sehemu panapokutana bahari mbili.
Okay.
Yani baharu Farisi, bahari ya Fursi, wa Rumu na bahari ya Rumi. Hapo ndipo Musa alikutana na huyo mtu. Kwa hiyo hapa kipande hichi kinafahamisha kwamba elimu haina mwisho. Mimi siachi kwenda mpaka nifikie sehemu fulani. Imefahamika vizuri hapo. Na hapa anaposema kwamba majma al-bahraini, wasomi wa Kiarabu wanasema hii badal minhu, bi maana mpaka nikutane na Khidhiri, kwa sababu kupakusudia sehemu kwenda wakati mkutu tunamwendea haina faida.
Okay.
Tunafahamisha katika watu wanaosoma Kiarabu kwamba hii hata ablugha majma al-bahraini anakusudia ni mkute mtu, kwa sababu sehemu atafika baadaye, lakini ataondoka kwa sababu hajamkuta yule mtu. Wanaita badal minhu. Badal minhu maana yake kilichokusudiwa ni kumfuata, ni kumfuata mtu, sio kufuata ile sehemu. Kama Mungu alimwambia Musa, idhhaba ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni mishiriki. Anakusudia afuate Waisraeli wenzie, sio kumfuata Firauni.
Okay.
Kwa sababu Musa alimwambia Firauni, niachie watu wangu niondoke nao, hakuna shida naye. Umefahamu vizuri hapo?
Sawa.
Wanasema waqala Muhammad ibn Kabi, Au amdhi ya hukuba, au Mungu alisema, au alisema Musa, au amdhi ya hukuba, au ipite muda mrefu, nitatembea tu, daharan wa zamanan tawila, tatembea muda mrefu kutafuta mwalimu. Hapa ndiyo sehemu ya tunapokusudia. Unapotafuta mwalimu wa kufundisha elimu, hata kama akiwa wapi, kwa umuhimu wa elimu hiyo lazima umtafute mpaka umpate. Anasema wanachuoni huyu, fadhahaba, walikwenda wawili hao, wamahuma alkhubza wasamaku mamluhi, walikuwa wamebeba mkate mkavu, wanaita Zanzibar boflo, wasamaku mamluhi, na samaki aliyeitwa chumvi. Wasara, walikwenda wawili hao, hata intahaya ila sakhrati inda majma albahraini laila, wakafika sehemu palipokomea, sehemu penye jiwe kubwa panapokusanyika maji aina mbili au maji ya bahari hizo mbili, walifika usiku. Wa ya sakhratu lati, ni jiwe ambalo dahana nahari zitan azaita au duna nahari naam zaiti, ilikuwa nyuma ya mto unaitwa Zaiti. Wanasema waindaha, mbele ya jiwe hilo, ainu, kuna kisima kilikuwa tusama maul hayati, kinaitwa maji ya uhai. Haya maji ya uhai, nasema sasa maji ya uhai, maji ya uhai. Kulikuwa na kisima hapo kina maji ya uhai. Wala yasibu dhalika almau shay'an illa ada hayyan, maji hayo hayamgusi, hayagusi chochote isipokuwa hicho kitu kitakuwa hai. Falama aswaba samaku rauhul mai wa barduhu itajarati fil miktali wa ashati wa dakhalati albahari. Anasema mwanazuoni huyu kwamba yule samaki alipogusa sehemu ya maji yale na ubaridi wake, alicheza samaki yule katika kikapu na akaishi, akaingia baharini. Kumbuka kwamba Nabii Musa wakati anatembea na samaki yule walikuwa watembei tu, bali walikuwa wanamla kidogo kidogo, wakammaliza upande mmoja akabaki upande mmoja. Cha ajabu, yule samaki alipofika katika yale maji ya bahari, alipopumzika Musa pale, maji yale alipomgusa samaki yule akawa hai. Falama balagha, yani Musa fatahu majma bainihima, Mungu anasema alipofika sehemu ile ya bahari mbili, yani baharaini, nasiya hutahuma, walimsahau samaki wao. Walifika sehemu wakalala pale kupumzika usiku. Yule samaki alipoguswa na yale maji akaingia baharini. Mungu anasema walimsahau samaki wao. Wa inma kana alhut ma Yoshua, Joshua ndio alomshika yule samaki. Wa huwa alladhi nasiyau, na yeye ndio alomsahau. Yadulu kauluhu ta'ala, hapa namaanisha kwa watu wanaosikiliza hii klipu yetu, kwa watu wa lugha hii nasia, wanasema watu wa lugha ni muthana, maana yake walisahau watu wawili. Lakini Sheikh anasema muradi wake ni mufradi hiyo. Kwa nini? Mungu anasema yule mtoto alisema inni nasitul huta, mimi ndio nilimsahau yule samaki. Kwa nini kamsahau samaki? Wanasema alisahau samaki yule kwa sababu alikuwa hajui umuhimu wake. Yaani kama leo watu wanasahau amani, imefahamika vizuri hapo. Kusahau kitu, umuhimu wa kitu unaweza kukipuuza kwa sababu bwana kitu hakina maana yote, kwa sababu umesahau. Na hii ndio maelezo ya Qur'ani. Kitendo cha kusahau kitu kilichokuwa muhimu ndio sababu ya mtoto huyu Joshua huyu ya kusema inna situl huta, walimsahau samaki. Sheikh anasema walakina surifa nisyanu ilaihima, ilipelekwa kusahau kwa watu wawili, walmuradu bi ahaduhuma, muradi wake mmoja, kama qala taala yakhruju minhuma lu'lu wal marjan, kutoka katika mto na bahari lulu na marijani, hali ya kuwa wainama yakhrujani mal malikhi duna al-adbi, lulu na marijani hutokea katika bahari tu, haitoki katika mto. Mungu anasema fatakhadha sabilahu fil bahri saraba, akajifanyia yule samaki njia katika ile bahari akaondoka zake, ai madhhaba, akaondoka zake, akajifanyia sehemu kuondokea maslaka. Waqtarafu fi kaifiyati dhalika, mashekhe wanasema kuna tofauti namna kuondoka kwake. Hiyo tutaiacha kwa sababu ni ndefu, imezungumzwa na lengo kufika sehemu maalum ambayo tunaikusudia pale.
Sawa, twende.
Anasema warawa Ibn Abbas an Ubay ibn Kabi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema Lamantahaya, Mtume anasema walipofika ila swakharati, katika lile jiwe, Nabii Musa na yule Khidhiri na yule Joshua, wadaa ruusahuma fanama, waliweka vichwa vyao katika lile jiwe wakalala. Fataraba alhutu, samaki akacheza, fil miktal, katika kile kikapu kile, fakharaja minhu, akatoka. Wasaqata fil bahr, akaangukia baharini, hariban, akikimbia. Fatakhadha sabilahu fil bahri saraba, fa amsaka Allahu ta'ala anil huti jariyatil mai faswara alayhi mithlu taq. Mungu alimkusanyishia maji yule samaki kama vile mlima, akapanda kaondoka zake. Falama istaikadha Musa alayhi salam nasiya sahibuhu an yukhbirahu bilhut. Musa alivyoamka katika usingizi ule, yule mtoto alisahau kumpa habari Nabii Musa kwamba bwana wewe, hapa tumepoteza kitu, samaki. Fantaraka, waliondoka, baqiyatu yaumihima, mchana wao wote, wala ilaihima, na usiku wao, hata idha kana min alghadi, kafika kesho yake. Wanatembea kwa mguu kutafuta nini shekhe? Wanatafuta mwalimu yule wanamkusudia anaitwa Khidhiri, ili Musa asome elimu. Maana kuna mtu anasema bana, mimi nimesoma nimepata tabu, nimeamua kuacha. Hapana, elimu shekhe haina maneno kama hayo. Kukosa elimu ni kosa kubwa sana, tutakuja kuona hapa. Qala Musa, akasema alfatahu, kumwambia yule kijana wake anatembea naye, atina khadaana, niletee chakula changu cha asubuhi. Ilikuwa asubuhi, leta chakula hicho. Waqala Qatada, rada Allahu ila alkhuti ruhahu, Mungu alimrudishia roho ile samaki, fasaraba hata afdha ila albahari, aliondoka kafika baharini. Kwa Nabii Musa alimwambia yule kijana, lete chakula hicho ili mradi tupate kula. Imefahamika vizuri hapo eh? Ehe. Sheikh anasema kana li Musa alayhi salam khamsatu asfar. Nabii Musa katika umri wake, maisha yake alisafiri mara tano. Mitume wana safari. Ndio nasema Isa alikwenda Misri, Isa alikwenda Galilaya, sijui wapi huko. Nabii Musa alisafiri mara tano. Mtume katoka Maka alikwenda Taifu, alikwenda sehemu panaitwa Madina, alihamia Madina, na alikwenda safari ya Isra wal Miraji. Lazima mtume asafiri. Kwa hiyo Musa safari tano. Sheikh anasema al-aur safaru harb. Nabii Musa safari ya kwanza alikimbia. Safari yake ya kwanza Nabii Musa kusafiri, alikimbia Misri, alikimbilia Madian baada ya kumuua Misri mmoja pale. Firauni akawa anamtafuta, anafahamika na masheikh wengi. Wa huwa kaulu ta'ala, Mungu anasema, Musa anasema fafaratu minkum lama khiftukum, nilikukimbieni nyinyi wa Misri pale nilipokuwa na kuogopeni. Wathani, safari ya pili, safari Turi, alipotoka Madiani anakuja Misri, Musa alifika katika sehemu panaitwa Jangwani, sawa eh? Mungu anasema falama ataha, alipofika alipokuja katika ile jangwa la Turi, nudi aliitwa Musa anburika, kwamba pamebarikiwa man finari, waliomo katika ule mti unaowaka moto pale, sawa eh? Wa man haulaha, na waliokuwa pembezoni mwake mbali malaika. Al-aya. Kaulu nyingine Mungu anasema falama ataha nudiya min shati liwadi aymani, Musa alipokwenda katika ile Turi, jabali Turi, yani maana yake jangwa la Turi, aliitwa pembezoni mwa jangwa la kulia, upande wa kuliani wa jangwa lile. Al-aya. Wa thalithu, safari ya tatu, safari Tarabi, safari ya Tarabi, wadhalika inda khurujiki min Misra, qala Allah ta'ala wa uhaina ila Musa an asri bi ibadi. Safari hii Musa aliambiwa asafiri na Waisraeli kuondoka nao katika nchi ya Sham. Warabiu safarul harbu, wa huwa qawluhu ta'ala ikhbaru an qawli Musa fadhhab anta wa rabbuka faqatila. Kuna safari ya vita Musa aliambiwa akapigana na watu wa mji wa Sham, kijiji fulani. Waisraeli waliogopa, akamwambia Musa fadhhabu anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mungu wako mkapigane huko. Wayahudi hawapendagi vita hata siku moja, japo kwa leo wanaonekana wanapigana, lakini walikuwa ni waoga sana. Wal khamis, jambo la tano, safaru nasbi, safari ya shida. Wa huwa qauluhu ta'ala laqad laqina min safarina hadha nasaba. Musa anasema safari ya mwisho hii tumekutana katika safari yetu hii shida. Safari gani ndio tunazungumza hapa? Safari ya kutafuta elimu. Musa anasema tumepata tabu sana katika jambo kama hili. Kwa hiyo kusoma mashekhe ni kazi kubwa sana. Wadhalika annahu lama alqa ala Musa aljua baada ma jawaza sakhra.
Musa aliomba chakula apewe baada ya Mungu kutukisha njaa katika tumbo la Musa baada ya kupindukia safari yao. Yatadhakara alkhuta, ili amkumbuke samaki yule, warjiu ila maudhi mathrabi. Kwa sababu ni mambo ya kielimu, tunasema Nabii Musa alipovuka sehemu ambapo alikusudia, ikabidi apate njaa kule mbele. Maana yake ni nini? Mtu yoyote anaishi nje ya mipaka yake atapata tabu. Yaani Musa aliposikia njaa, maana yake alisikia njaa baada ya kuvuka kile kituo alichokwenda. Imefahamika vizuri hapo? Tafsiri yake ni kwamba mtu yoyote anayeishi nje ya taratibu atasema hivi vile laqad laqina, laqad laqina, tunapata tabu, tunapata tabu, kwa sababu Musa alijawiz, alipindukia mpaka safari kwenda katika sehemu ambayo haikusudiwi. Tumefahamika vizuri hapo? Kwa hiyo Musa fakala lahu alfatahu watadhakkara, kijana akamwambia yule Musa kwamba araaita, nikupe habari basi, idhi awaina ila sakharati, tulipokwenda katika ile jiwe pale, fa inna situ alhuta, mimi yule samaki nimemsahau, aitaraktuhu wafakatuhu, nimemkosa nikamwacha pale. Waqila fihi idhmaru taqdiruhu, takdiri yake nini? Fa inna situ an adhkura amrul huti. Maana yake aliposema nimemsahau samaki, dhamiri yake ni kwamba nimesahau matumizi yake, ndio maana nikamwacha. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mtu akisahau matumizi ya kitu huwa anapuuza kile kitu. Mfano ukaacha ukadharau matumizi ya mkeo nyumbani kwako, utamdharau. Ukasahau au ukaacha au kutokujua matumizi ya baba, utasahau. Imefahamika vizuri hapo? Kwa hiyo sisi katika baadhi ya nchi zetu hizi tunajisahaulisha, kama alivyosahau kijana matumizi ya ile samaki, matumizi yake, tunasahau umuhimu wa amani. Inafahamika shekhe hapo? Tutapokuwa tumesahau matumizi ya amani, ndio itakuja laqalaqina, tutapata tabu, nasban, shida. Hiyo ndio Qur'ani. Na Mungu amewaambia Waislamu, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Mkiona kuna kitu mnagombana duniani, soma Qur'ani, utaona matumizi yote hayo, utaona tu. Ma farratna fil kitabi min shay, hakuna tukio duniani linalotokea Mungu hajalijua. Yote katika Qur'ani yameelezwa na mtu akisoma anajua. Kwa hiyo kisa nimekileta kwa sababu gani? Kwa sababu humu kuna matumizi ambayo dunia leo inashindwa kutumia. Tunaona kwanza umuhimu wa kusoma. Kisha tutanguliza jambo hilo. Musa anatafuta elimu kwa kutembea kwa miguu, anakwenda na Khidhiri yule. Anasema kijana yule, wama ansanihu, hakuna aliyenisaulisha kumsahau samaki yule ila sheitanu, hapo isipokuwa sheitani, an adhkura, amenisaulisha nisikumbuke. Tafsiri yake nini? Hii ni sanadi aliegemeza au idhafa, aliwadhifia kosa hili la kusahau samaki yule mtoto kwa yule shetani, kwa sababu mambo ya shari yote yanakuwa kwa shetani. Mfahamika vizuri hapo? Kwa shetani. Mambo ya kheri Mungu ndo yake, mambo ya shari shetani. Ndio maana akasema wama ansanihu ila shaitan. Ukiona umesahau kitu muhimu unataka useme hivi, wama ansanihu ila shaitan. Na shetani ana uwezo kumuingia kiongozi wa dini muda wote. Shetani hamuogopi mtu yoyote. Tunaposema neno ibilisi, huwezi kusema toka hapa akatoka, atoke kila siku moja. Shetani ana elimu ya kisayansi, ana uwezo wa kuja kuingia katika damu yako akakuchemsha ukazungumza vitu ambavyo sivyo. Shetani hauna elimu utakosoma shuleni wapi huko ukampita. Ana elimu zote. Kama aliwahi kuingia peponi akampoteza damu na kushindwa wewe, ashindi kuingia sehemu yoyote. Kwa hiyo shetani hapa akamzungumza kwa kumwegemezea makosa kwamba dunia iangalie kwamba mnaposahau kitu muhimu chochote mnasahaulishwa na shetani. An adhkura, anasema watakhadha sabilahu fil bahri ajaban, akajifanyia samaki yule katika bahari. Hili jambo la kushangaza mno kwamba samaki kashakufa, tulimla upande mmoja lakini kaweza kuondoka. Kwa hiyo jambo la ajabu, ajabu yake hapo kwamba yule samaki alikuwa asha sehemu ya kuliwa akashaliwa sehemu fulani. Ai shay'un ajabu min huti kana dahara min ad-duhuri yukalu minhu thumma swara khaya hatta khashara fil bahr. Anasema kwamba jambo la ajabu ilioje kwa samaki huyo, ameishi muda mrefu sana huku akiliwa kidogo kidogo, akabadilika kuwa hai baadaye mpaka katika bahari. Wakana shiku huti, ikawa upande mmoja wa samaki umeshaliwa tayari.
Okay. Tumalizie maana muda umezidi kwenda zaidi.
Kwa hiyo tutamalizia kipande kimoja hapa, tutasimamia hapo kwa ajili ya kutaka, tutaendelea darasa hili mwishoni, kumbe tutakuja kueleza zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo anasema waliporudi pale jiwe pale, alipoelezea yule kijana samaki nimemsahau, kumbe Nabii Musa alayhi salamu yeye alikuwa hana chakula, bali Musa alikuwa akiongea na Mungu kwa siri kwamba alama ya kukutana na mwalimu wako ni kule kupotea samaki huyo. Ndio Musa akasema qala idhari kama kuna nabghi, hapo alipopotea samaki ndipo sehemu tunapotafuta sisi, ai natrubu. Fartada, wakarejea, fartaja, wakarejea wawili yao, ala atharihima, kufuata zile nyayo zao, alladhi jaa minhu, ambapo ile njia alojia, kaswaswa ai yakswani alathari, fawajada abdan min ibadina, wakafuata ile njia alotokea, wakamkuta mja wetu katika waja wetu, yani Khidhiri alayhi salam, wakamkuta pale. Hali waliomkuta nayo tutakuja kuelezea kipindi kinachofuata. Kwa hiyo Musa alikwenda pale akakutana naye mwalimu wake. Kwa hiyo nukta ya hapa ni kwamba watu wajitahidi kusoma. Ubaya wa kutokusoma upo sehemu moja unakuwa hujui zuri. Kwa nini hujui zuri? Zuri lolote halilazimiki kuwa na rangi nzuri. Mfano dhahabu ukiitia tope, atakayejua dhahabu ni mtu anayejua dhahabu tu. Chupa ukiitia maji ukaikosha chupa hizi za glasi ukiweka katika taa inawaka sana. Aliyekuwa hajui dhahabu atasema dhahabu, kwa sababu hajui dhahabu wala hajui lulu. Kwa na sisi tunavyoishi tusomeni sana elimu zote hizi ili tujue mtu akiongea anaongea katika mnasaba upi. Vinginevyo tutakuwa tujui khairi na baya, matokeo yake tutakuja kuuana bila sababu yoyote. Kwa hiyo kusoma ni jambo muhimu sana. Tutaelezea mbele huku namna gani Musa anaomba kusoma kwa Khidhiri na alikaa mkao gani kumwomba Khidhiri ampe elimu hiyo. Kwa hiyo shekhe au mashekhe wananitazama kwamba Musa alikwenda kutafuta elimu katika kwa Khidhiri, ambapo cha elimu Musa itakuwa atafutwe yeye kwa sababu yeye ni nabii, lakini katika mimbabi tadharuati, katika milango ya unyenyekevu, kama alivyosema Nabii Isa, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Ukisikia mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye yeye anaweza kujidhalilisha kwa mtu ambaye wa kawaida tu. Kwa hiyo Musa alikwenda kwa Khidhiri kutafuta elimu ili mradi apate kuongoza watu vizuri katika njia ya kielimu. Ikiwa watu hawasomi, itakuwa kuna shida duniani hapa ya kufahamiana. Kuna mtu mjui alivyo kwa sababu una elimu, na kuna mtu anajifanya anamjua sana, kumbe una elimu yote. Sisi tunaweza kupata neema hapa. Waisraeli walipata neema kubwa kabisa, Mwenyezi Mungu alipata neema kubwa sana, lakini ikawa shida ya kutokufahamu neema hiyo akaikufuru. Ndio tabu wanaipata leo Wayahudi katika dunia hii. Hawana sehemu maalum wanayokaa kwa amani mpaka kiyama kinasimama. Kila wanaposema wanapoishi wao pana vita. Yaani hawali wenyewe vyakula vizuri kwa sababu Mungu aliwapa neema wakaikataa. Mpaka leo Wayahudi wakaja kukaa sehemu wakapumzika kwa bila kupigana.
Sawa sawa, labda tumalizie ujumbe kwa watazamaji wetu, tufunge kipindi.
Ujumbe wangu kwa watazamaji, kama nilivyosema mwanzo kwamba vijana wasome, hasa ujanani, kwa sababu elimu ya ujana inakuwa ina nguvu kuliko uzeeni. Siku moja Nabii Isa alayhi salam, huyu Isa alikwenda sehemu na wanafunzi wake, anatembea nao, wakafika sehemu wakakuta sanduku limejaa dhahabu. Dhahabu. Umuhimu wa elimu, wanafunzi wake wakataka kugombania ile dhahabu katika ile sanduku libeba. Isa akawaambia bebeni sanduku hilo. Kulibeba wakalishindwa. Isa akasema ukiona kitu umekishindwa basi sio riziki yako, achana nacho, tuondokeni. Wanafunzi wa Isa akamwambia hapana, tuchukue. Isa akasema hapana, ukiona kitu chochote kina ugumu bado riziki yako haijafika hapo. Nabii Isa akawaambia wanafunzi wake subirini, tukirudi hapa tutakuta watu wamekufa hapa. Isa akaondoka zake. Tukisema Isa maana yake Yesu. Huku nyuma wakapita watu wanaitwa watu wanaoinda wanyama. Wakafika pale, walikuwa watatu. Kufungua wakakuta dhahabu zimejaa. Wakasema kuanzia leo maskini basi, tushaneemeka na neema hii, tulibebe ili tuondoke nalo. Lakini walikuwa na njaa sana. Wakasema kwa sababu tuna njaa, sanduku zito, cha kufanya tumtume mmoja wetu sokoni akanunue chakula. Wakampa pesa aende kununua chakula. Alipokwenda kule kijana yule, wale wawili huku nyuma wakapatana, wakasema hapana, tuweze kugawana watu watatu, tutapunjana. Huyu akija tumuue, tugawane mimi na wewe wawili tu. Wakasema sawa, wakapanga mipango hiyo. Yule alikwenda kule sokoni akaongea na mama lishe, kwa Kwa sasa hivi tunazungumza hivyo. Akajiuliza akasema, mali zile zilikuwa peke yangu, je, sifaidiki nazo? Tafaidika nazo. Kwa hiyo akamwambia mwenye chakula atie sumu. Kwanza akala chakula mwenyewe akashiba. Aliposhiba kisha akatia sumu kile chakula. Akasema nakwenda kuwaua na chakula hichi. Yeye anarudi na mawazo hayo, ndo yale wama ansanihu ila shaitani. Joshua anasema shetani ni kiumbe kibaya sana. Kijana anarudi na mawazo kwamba nakwenda kuwaua wenzangu na sumu. Wale wawili wanasema akifika tunamuua. Kufika pale kijana yule wakamkaba wenzake wawili, wakampiga visu wakamuua. Wakasema tushamuua, sasa tumebaki watu wawili. Kabla hatujachukua sanduku la dhahabu tule chakula kwanza. Wakati bwana yule chakula kati ya nini? Kati ya sumu. Mabwana wale kula kile chakula nao akafa pale pale. Sanduku la dhahabu likabaki pale. Isa anarudi katika safari yake, anapita pale pale, anakuta maiti tatu zimekufa. Isa akamwambia wanafunzi wake, mnaona hichi? Aligombana hapa. Kwa hiyo dunia ikishafikia sehemu kugombania mali, tafsiri yake Isa anasema haya ndio nakuta watu wa tamaa tamaa, aharu tamaa. Watu wa tamaa huwa wanakufa kwa mali wanaziacha. Kwa hiyo nukta yangu ya mwisho, tusomeni, tusikilize wanawazuoni waliokuwa wazuri, wenye maneno mazuri, tupate kuishi katika dunia hii. Hii dunia darul ghururi, jumba la uongo tu. Masheikh wanasema na wachuoni, Mungu ameumba viumbe 80,000 vina tabia ya uongo kinachoongoza dunia. Dunia inakuongopea wewe, huwezi kuumwa, huwezi kufa, huwezi kuumwa leo, lakini unaweza kufa ghafla kwa jishangaa. Kwa hiyo tusomeni sana dini zetu za Kiislamu na dini zingine. Tukirudi katika vitabu humu tutafahamiana vizuri tu, wala haina haja kugombana.
Sawa sawa, kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe au kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.